Maisha yangu kidogo namshukuru Mungu, tofauti na mwanzo nilivyokuwa naishi. Nimefika Simba kidogo na mabadiliko mengi nimeyapata japo kwa muda mfupi. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, kuna vitu vingi nimevifanya kwa muda mfupi tokea nimeingia Simba, ni kwa ufupi, ambavyo vya kimaisha na vya kimaendeleo. Cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nilichojivunia kupata nyumba, sababu nina nyumba ambayo mwezi mmoja ujao mimi naweza nikahamia. Kwa na hata ilipo kwa sasa hivi ilipofikia hivi naweza nikahamia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa nashukuru sana, kitu ambacho nilichokipata ni nyumba kwanza, ndio kitu ambacho nafikiria na ndoto zangu nilikuwa nasema sijui lini kama nitapata kitu ambacho kinachota nyumba ya kwangu mwenyewe ya kumiliki mimi kama mimi. Na muda si mrefu kama hivyo, baada ya mwezi mmoja au miwili nitakuwa nishahamia nyumbani kwangu. Hapa naishi na baba mwenye nyumba yangu na tuna mfanyakazi wetu ambaye tuko naye hapa, dada yetu wa nyumba ambaye baba akiwa ametoka na mama, yeye ndo anakuwepo hapa nyumbani. Mimi muda mwingi natumia nikirudi huwaga nikifika tunasafisha vifaa vyangu vya kazi, hususan viatu, jezi, na mara moja moja huwa najipikia mwenyewe, napenda kujipikia mwenyewe. Alafu zaidi hapo ni mtu wa kupumzika tu. Na huwa napenda sana kupumzika hasa kulala. Maisha ya kempu nao ni mazuri vile vile kwa kazi zetu sasa, hususan katika timu zetu Simba na Yanga, kwa sababu ukiwa kempu napo kuna vitu vingi sana unaviepuka, hususan ukikaribia mchezo kuliko maisha ya nyumbani. Kwa maisha ya nyumbani kidogo unakuwa uko free, kwa kila kitu unaweza ukafanya. Kwa kama kidogo akili yako inakuwa ipo sawa, unaweza ukawa unafanya vitu ambavyo havipo ukiwa mtaani, sababu kuna vishawishi vingi na kuna watu wengi unakutana nao. Tofauti na unavyokuwa camp, camp mnakuwa nyinyi kama nyinyi. Familia yangu mimi napenda sana tule pamoja. Yaani niwe ninapokuwa nyumbani niwe nakula nao pamoja hasa milo yote mitatu. Maana sisi Watanzania tushazoea kula milo mitatu, asubuhi, mchana, jioni. Kwa napenda sana niwe nao mezani katika milo hiyo. Mimi napenda sana kukaa na washikaji. Na kuna baadhi ya washikaji ukikaa nao, ingawa kuna watu wengine wanawadharau, lakini unapokaa napo ukikaa nao kuna vitu ambavyo unaweza kaongea navyo. Baadhi ya vitu huwa vinakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi huwaga sichagui rafiki. Mara nyingi mimi nikiwa nyumbani na wakishajua kama mimi nimerudi, wengi nakuaga nao. Na kipindi nakosa hadi muda wa kupumzika kwa ajili ya washikaji, ila na force nakuwa najipangilia kama najua hapa nalala baada ya lisali moja na nusu au mawili, baada ya hapo tupo na washikaji tunaangalia movie, tunafurahi, tunacheza cheza PS nini basi. Na mimi napenda kufanya usafi wa nyumbani kwangu ambapo ninapoishi, sehemu ninayoishi kwa ufupi. Iwe ndani, iwe nje ya nyumba, napenda mazingira masafi kwa muda wote. Mimi nakuwa niko busy, tuna shughuli za pale pale za hapa hapa nyumbani. Kidogo hususan inafika kipindi unakuwa unaona kama kero fulani, kwa kidogo unakuwa kila unachokifanya mwingine anakuwa anatafsiri vitu vingine. Unaweza kuwa unatoka kabisa bonda sehemu, mfano maana kuna siku nilipita sehemu alafu nilicheka kichenzi kwamba watu walinidisi kwa nini nimeenda kununua chips. Umeona kwamba nimetoka kucheza mechi kwa nini nimeenda kununua chips. Hamna chips kama chakula wewe. Sasa labda nilipotoka nimekula, kwa nikafika nyumbani kwa nikasikia njaa, kila nikaongeza tena chakula ambapo ni chips, ni chakula cha haraka. Kwani kuna vitu ambavyo vidogo vidogo vingi yani unakutana nao. Mwingine anaweza ukatoka mmecheza mechi mmesuluhu, akawa mtu ambaye anakupongezaga ukutana naye akaanza kukudisi, bwana leo mmetuzingua si nini nini. Kwa kuna mitihani mingi sana. Ukiacha kuondoa kwenye mitandao, kwa labda mitandao ya simu ndo kabisa yani. Na kwanza mimi ninapokaa hapa tatizo hata baba mwenye nyumba yangu naekaa naye hapa kwanza ni ujue ni mwanajeshi mstaafu. Kwa ni cha kwanza hii nyumba kwanza watu wanaiheshimu. Na sio hii nyumba hadi mtaa wote ambao tunapokaa mimi. Au vile vile kutokana na jinsi ambavyo tunavyoishi nao vijana hapa. Inaweza ukajisahau hata mlango usifunge usiku na ukalala, asubuhi ukakuta mlango wako uko fresh tu, haujaguswa, hujafanya kitu chochote. Kwa hususan usalama unakuwa mzuri, zaidi tunaishi vizuri tu. Changamoto namba narudi hapa hapa, timu yetu ni kikosi kipana. Kwa hata mimi pale najua anapocheza mtu wote, mimi ninapokuwa nje mimi siwezi kulalamika. Au ninapocheza mimi Juku anapokuwa nje au mtu wote anapokuwa nje kama Kotea hawezi kulalamika, kutokana na sisi wote uwezo unafanana. Kwa uzuri wa timu yetu sisi, hata mtu akiwa nje unajua mwalimu hawezi kuumiza kichwa, fulani atakuwepo. Mtu akiwa anaumwa hususan iwe malaria iwe nini, fulani atakuwepo. Siku tunashangaa, unaweza kushangaa tunavyocheza sasa tukatupa mabeki wote watano ndani. Kwa hiyo inawezekana tu vyovyote. Mechi kwa ufupi ni ngumu. Mechi ni ngumu, afu hamna kitu kibaya kama ligi ishafika raundi ya pili. Yaani kila mtu anayekuja huja anataka matokeo. Aliyekuwa chini anataka matokeo, Aliyekuwa juu anataka ubingwa, aliyekuwa katikati anataka kusogea pale juu, na aliyekuwa chini anataka kusogea vile asishuke daraja. Kwa hiyo kwa hususan yani mechi zote ni ngumu. Mechi mimi nilikutana nao wiki mbili zilizopita ambayo ya Al Masry, na mechi ambayo kuna vitu nilijiongezea kabla ya kwenda kule kwao Misri. Na mtu ambaye nilikuwa namhofia sana, wana jamaa lao lile striker lile. Bonge la jitu, afu kuna striker mmoja ana jezi namba 15. Yani wale kidogo nilikuwa naingia mpaka YouTube saa nyingine kuangalia jinsi gani ambavyo nitawakabili, sababu nikiangalia weight yangu mimi na weight ya wale jamaa tofauti, afu maisha na ya wale na sisi kidogo tofauti, wale wametuzidi kidogo. Kwa hivyo kidogo mechi hii nilijiandaa sana. Mimi narudia hapa hapa, nilisemaga kuna makala zangu za nyuma niliongea kwamba mimi mtu ambaye kidogo naweza nikawa uwanjani mimi ndo ananisumbua, ambaye niko naye Simba Sports, na tokea kipindi hicho niko hadi African Lyon. Kidogo nilikuwa sikisikia huko na hususan kidogo sasa hivi nimemzoea sababu niko naye. Kwa papi zinaendelea tu mazoezini. Lakini kidogo Ema kweli Ema ukimwacha bwana, lakini wengine sio siri, sio kama na wakashifu. Kwa mtu kama ni beki hata uwe na nguvu sana, kama ukitumia akili ni pesa sana kuchukua mipira miguuni mwao, na sio lazima uwaguse, ni kwa maseka tu wa kibongo. Lakini Ema bwana kidogo anabadilika badilika, ana staili tofauti za kucheza. Da, mimi naogopa sana akina dada, sababu kuna mifano mingi naiona kwa marafiki zangu na hata kwa wachezaji waliopita. Mimi naogopa sana akina dada, na kingine naongezea mimi pombe, na naiogopa pia, ambayo mimi ndo situmii kabisa. Kidogo naipa nafasi kwa asilimia kama 80 hivi au 70 Misri. Cristiano namkubali jinsi ambavyo, sema mimi namkubali jinsi ambavyo ninavyomuona na muonekano wake jinsi anavyocheza. Cha kwanza ana speed ujue. Alafu mimi nasema kitu kimoja, dribbling ya Cristiano na dribbling ya Messi ni tofauti. Cristiano anatanguliza. Ogopa sana mtu anayetanguliza. Lakini Messi anayekaa hapa chini anakuja. Kwa mimi namkubali sana Cristiano, alafu na jinsi ambavyo alivyo kutoka na umbile lake alivyo la kimpira.